Question.
Swali lingine.
Swali lingine soma ya jumla jumla, ameandika mengi. Nasema, je, ni ujinga au ni upumbavu kwa mwanamke aliye kwenye mahusiano kumsaidia mwanamume au mchumba wake pindi akipitia changamoto labda ya kiuchumi na wakati mwingine kukosa hata chakula? Akaunganisha akasema, wengine husema mwanamume ukimsaidia sana kwa vitu kama hivyo, kama alikuwa na lengo la kukuoa, anakutoa kabisa kwenye mawazo yake kwa kuhofia kama utamtawala sababu utamtawala. Anamalizia anasema, nina uwezo wa kumsaidia lakini nahofia kwa kusikiliza mawazo ya mengine ya watu. Mwalimu Epimack, naomba ushauri. Je, nimsaidie au nimwache apambane?
Mbona wanaume mnaposhindwa sasa hapa? Mbona wanaume mnaposhindwa eh? Msaidiwe au msisaidiwe? Mary, unasemaje? Tumsaidie tusimsaidie?
Okay, someone asked a question. Is it right for a woman who is in relationship or companionship to help his man or her fiancé, I'm sorry, her fiancé when he passed through a difficult time? So is it right to help him financially? And then she heard that sometimes he don't even have a food to eat. And another part of the question is saying that, and sometimes they say that when you help a man, a man will not will see you as someone who is not qualified to be married, because men do not like to be seen as powerless. When you help him, it seems like you are interfering in his responsibilities.
Amen. Let me be very clear on this.
Naomba niwe wazi kwenye hiki.
I said
Nilisema
true love
upendo wa kweli
encourages, builds, uplifts, helps, support.
unatia moyo, unajenga, unainua, unasaidia, unachangia.
And you know someone loves you
Utajua mtu anakupenda
when you see those characters.
kama ukiona hivyo viashiria.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So don't be afraid to do good to your partner.
Usiogope kumfanyia vizuri mwenzi wako.
Don't be afraid to do good to your partner.
Usiogope kumfanyia yule ambaye mpo kwenye mahusiano, mfanyie vizuri.
Amen. But if the guy is lazy, is not working,
Lakini kama jamaa ni mvivu na hafanyi kazi,
and that's why he is poor.
ndo sababu ya yeye kuwa maskini.
You remember the criteria I spoke yesterday, the characteristics.
Mnakumbuka zile sifa ambazo nilizungumzia siku ya.
One of them I said he must be hardworking.
Na mmoja hapo nilisema kwamba anatakiwa mfanyakazi.
And it does not mean that they have to have a lot of money.
Si haimaanishi kwamba awe na pesa nyingi,
But at least you see the effort.
lakini angalau unaona juhudi, unaona akifanya kitu fulani.
You see him doing something. So you have got two options.
Kwa hiyo una machaguo mawili sasa.
Of course, if someone doesn't have food, help. Even if it's not your boyfriend, your girlfriend, your fiancé, it's your responsibility to help those who are poor.
Yaani hata kama mtu ambaye ni maskini, kama hana chakula, ni wajibu wako kumsaidia, hata kama sio ndugu yako au sio mchumba wako.
But if you really love the person, apart from supporting short term,
Lakini kama unampenda huyo mtu kweli, pamoja na kwamba kumsaidia kwa muda mfupi, lazima umpe changamoto.
you need to challenge the man and ask him to start looking for something to do.
Umwambie kwamba angalia, anza kutafuta kitu cha kufanya.
And you can work together on looking for jobs, looking for opportunities that the man might be getting something that can sustain the family.
Mnaweza mkasaidiana, hata mara nyingine mkamtafutia kazi ili mpate kazi ya pamoja kusaidia familia.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Is it clear? I'm running because time is...
Iko.